Yaani umejiona unavyokuja? Alafu hebu jiangalie kwanza. Yaani unavyokuja hapa kama mtu wa maana vile. Una mwendo fulani hivi una enjoy, yaani ukitembea una enjoy. Unaweza kusema twiga vile ambaye amekunywa pombe, alafu sasa anatafuta sehemu ya kwenda kula majani marefu, lakini ni mbea umekwisha habari.
Haya, ulipokaa hapo wewe ni wapi? Ni kwenye kiti hapo? Au ndio huo umbea uliokuleta ukakosa pa kukaa?
Nilijua nimekalia mkeka.
Uchawi umekuzidi. Hata meza unaona mkeka. Hebu kaa kule. Kiti kile pale nikuonyeshe kama hujakiona.
Asante.
Haya, shuka kwenye kiti hicho. Maana umekigeuza kiti hicho. Kuna haja hata kukukaribisha kwa wewe? Ulishajikaliza kwenye mkeka ulioutandika mwenyewe. Hatari.
Nisikilize. Yaani hata kama umenichamba kwamba nimekaa juu ya meza yako, lakini mimi msimamo wangu uko pale pale. Yaani umeweza vipi kukaa na mwanao ukamwambia aje kwangu anifanyie fujo, eh? Alafu unamwambia kwamba mimi ni mchawi. Aliyekuambia umwambie mwanao mimi mchawi ni nani?
Mwanangu gani aliyokuja kukufanyia fujo wewe? Mwangalie kwanza, domo limekuwa refu, umelirefusha domo mpaka chini.
Kwa hiyo mimi domo langu limekuja mpaka chini. Yaani kwamba mdomo wangu, yani domo limevutika limekuja mpaka chini. Haya, huo mdomo unaomaanisha wewe umefika mpaka chini mdomo gani? Au mimi nina midomo mingapi zaidi ya huu niliokuwa nao? Wewe mama, mbona una matusi ya rejareja? Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukupa msaada, bado unaniambia tena madomo yangu yameshuka, yameshukia chini. Yaani kama sasa nimekunywa pombe, nimeshazidiwa, zimeshuka huko zinakoshukaga, si ndio?
Si una shida gani? Msichana mrembo, unashindwa kutumia urembo wako. He? Msichana wa kisasa msomi. Wapi unafeli? Unafeli wapi?
Kwanza mambo yenyewe nitaachana nayo, maana kila nalolifanya linafeli.
Unajua mapenzi kama ladha ya chakula eh? Uisikia basi unabadilisha tu chakula hiki chakula hiki, si ndio? Sio kweli my dear, unajidanganya.
Sasa dada, tunisaidie tu.
Nikusaidie. Nakupa plani ya mwisho. Nakupa plani ya mwisho. Ukifeli basi. Si unanielewa?
Sawa.
Unaizima data. Kwa hiyo unajifanyia hujui kwamba mwanao gani ambaye wewe umemwambia aje kwangu anifanyie fujo na umeshampa siri ya kwamba mimi ni mchawi. Kama sio umbea ni kitu gani? We mama wewe. Wewe si ushakuwa mtu mzima sasa hivi.
Mimi na wewe nani mbea? Kilichokuleta hapa mguu mosi mguu pili mpaka hapa si umbea ulioleta wewe?
Kwa hiyo mimi mgonjwa wazimu. Yaani kwa tafsirio kwamba mimi niitwe Kiingereza hapa tunaweka neno moja mingine ya Kiswahili, niitwe wichichizi. Uongo. Yaani mimi ni wichichizi. Nitoke huko nakotoka nikufuate wewe. Kwa nini simfuate mtu mwingine? Alafu kama mimi mchawi basi sawa, mimi ni mchawi, lakini vitu ninavyovifanya ni vizuri kwa sababu hata mwanao ninavyokuwa ninamtumia huwa namtumia vizuri. Kimadoido. Safi kabisa.
He? Mwanangu unapiga naye story?
Mbona unanishangaza?
Unajua mimi nazungumzia ni wanao wakijaga nyumbani kwangu. Ninacheza nao vizuri, tunaelewana. Hakuna matatizo, vitu vyote vinaenda vimenyooka hivi.
Vina msimamo kama lula.
Wanangu mimi wanakuja wanatia nao story. Mnafurahi, mnapanga na kupangua. Bado sijakuelewa hapo. Hebu nifahamishe vizuri. Maana hapo ni wengi wanakuja kwako.
Swala kunitukana kweli, amekuja amefanya fujo anazozijua yeye. Lakini mimi nikasema naenda huku nampiga mtu bisu la kolomeo. Lakini nashukuru sana. Mimi alinituliza. Akaniambia tulia, lala kifuani.
Mima,
Jamani.
unanipa mashaka makubwa sana.
Yaani namaanisha hivi, mimi angenituliza mimi. Sawa, mambo yanaenda sawa.
Mbona sijakuelewa?
Amna, tuachane na hayo kwanza. Mimi nimekuja kidogo, nataka kuna kitu tusaidia. Kama ulivyonifuata mwanzo ukaniambia nimsaidie mwanao nikakukatalia, lakini leo nakukubalia. Ila na mimi kwenye kukubali nina masharti yangu. Yaani siwezi tu nikakubali hivi hivi. Shida hapa nikipata kibuyu kingine ambacho kinafanana na kile. Yaani nitavyoenda kutupa kwa sababu nimeambiwa nikamtupe mwanao mtoni. Kwa hiyo nikienda kutupa nakuwa na kibuyu kile ambacho wewe umenipa na kitupa cha mwanao na kihifadhi.
Chindole, mimi nitoe kibuyu nikupe. Huyo mkuu akija akijua atatuweka katika fungu gani mimi na wewe?
Sasa huyo mkuu na mjukuu wake watajuaje ikiwa wanashindwa kujua mimi ninavyofanya sasa hivi? Kwa sababu kuna muda mimi namtoa Mima, tunakaa pale, ananipetipeti, analalia kwenye kifua, ananiambia unajua wewe una six pack coming soon, unajua we handsome boy, ananishikashika nywele, mara sijui ananishikashika kwenye masikio humu, anataka kuichezea ngoma ya masikio, ananikuna mpaka mimi nasemaga oh no, come on, oh my god, oh yeah.
Chindole, hebu niweke sawa, sijakuelewa.
Kanyaga.
Kumbe una uwezo wa kumtoa Mima. Nilijua ni mkuu na mjukuu wake tu ndo anaweza kumtoa, kumbe hata wewe ujuzi huo unao.
Wewe mbona waajabu sana? Wewe ni mzazi gani ambaye hujui uchungu wa mwanao? Yaani mimi nimetoka huko nilikotoka na kuja kwako, eh? Japo nilikuja kwa mengine na nimeona tu bora kwa sababu wewe ujue mimi ulishaniambia kwamba unahitaji msaada. Kwa hiyo na mimi nimeamua bora nikusaidie. Sasa kama hautaki, sawa. Ila mimi nimekuja nijitoe kwako ili Mima awe mikono salama.
Chindole,
Hmm? Wewe nipe kibuyu hicho niondoke.
hili jambo hili liwe siri. Na siri hii ni mimi na wewe. Likija likitoka, sielewi mkuu atatufanya nini.
Mimi nashukuru umenisemea kwa sababu wewe ndio unatakiwa utunze siri, sio mimi. Mimi kama nina vitu vingi ninavyovifanya bado kidogo tu nitimize na siri nikipata hicho kibuyu nakula mzigo. Kalete kibuyu. Kalete kibuyu nitaondoka mimi. Ukinipa tu iko kibuyu ndo nishamaliza kazi. Nenda kumzaga vinywa.
Karibu rafiki yangu.
Asante.
Za siku nyingi.
Ni nzuri.
Umepajuaje hapa?
Nilikutraki tulivyomaliza kuwasiliana, na ndio maana nimepajua kwako.
Oh. Hata hivyo hapa sio ninapoishi. Hapa ni sehemu ambayo nafanyia kazi.
Kwani unafanya kazi gani?
Nafanya kazi za ndani tu.
Kazi za ndani. Na unalipwa kiasi gani kwa mwezi?
Shangazi, umeshaamka? Kwani nguo zitakata?
Kazifua nani hizi nguo?
Nimefua mimi. Wewe ulipoingia ndani, mimi nikaja nikaosha vyombo, nikafua, nikaanza kucheza.
Wewe unanifanya mimi sina akili. Muda mchache nimeingia ndani, natoka vyombo umeshakosha na nguo umeshafua. Umefuafuaje?
Shangazi, mimi ndo nimefua nguo na kuosha vyombo. Hawa ndio umefua. Mbona ni hapa tu? Hadi ndani maji nimeshajaza.
Ubaya juu ya ubaya, mtu asiye kukosa. Kukosa mama, kukosa baba, isiwe itirafu mbaya. Makosa yake siyo Hanifa, Mungu ndiye kapanga. Hanifa, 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 Hanifa.
Ni kiasi kidogo tu cha pesa. 50,000 tu.
50,000 kwa mwezi?
Ndio.
Sasa si ni bora utafute kazi nyingine ufanye?
Kazi nyingine ziko wapi rafiki yangu? Kama kwenu wanaweza kusaidia na kazi sawa.
Kazi gani?
Hata kazi za ndani tu.
Oh, kazi za ndani.
Yeah.
Nitaongea na baba. Akikubali nitakucheka. And then utakuja kufanya kazi.
Nitashukuru sana rafiki yangu.
Alafu kingine? Kwani ulifeli?
Hapana, nilifaulu ila sikupata mtu wa kuniendeleza.
Oh, pole sana rafiki yangu.
Asante.
Kioo cha Loveness, kioo.
Hapa sasa ni inabidi nichukue nilinganishe. Sababu sije ikanikuta ile kwamba kuna mwalimu wangu mmoja alisema ukitaka kupakua kilichojaa mwagia mafuta ya taa afu linanywa. Uongo. Ngoja nikae kama Uncle T. Uncle T anakaga hivi. Uncle T. Jamani. We tulia huko. Unajua mimi nashola kukifanya hapa kikubwa eh? Alafu nganga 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 tulia humo. Sasa hiki na hiki jamani, ili inaonekana kabisa ili tukunyema, ili mbao mbao. Sasa huu uongo unaona kama unaenda kukisiri, unakuwa uongo sana. Sasa kuna kitu mimi inabidi nikifanye. Kama sijatoboa, basi nitakuwa nimetobolewa. Kwa hiyo nikikataa kutobolewa, lazima nitoboe. Lakini sio hiki tena eti. Lakini sio mbaya. Yaani msimamo ni mmoja tu, ni hicho hicho. Yaani kila neno ni hicho hicho. Kila ukisema ni hicho hicho. Yaani mimi nabaki na hicho hicho. Hicho hicho. Hicho hicho mpaka baadaye atakasa. Sawa. Sijali mama. Yaani safari wewe nisipokuna nini? Aha, basi nitajina nini? Nakaa tena kama Uncle T. Uncle T.
Mambo.
Poa.
Samahani. Ni siku nilikupa chakula usichokipenda and then kusababisha kutapika. Samahani sana.
Sawa, haina shida.
Na kingine, dada hivi.
Katoka, ila hatochelewa kurudi.
Sasa haya ndiyo maamuzi ambayo mimi nimeamua kuyachukua. Wazungu wanasema do discussion. Aga aga, hii hawezi kuiga. Mimi nimekuleta hapa mkuu kwa sababu moja tu. Kuna vitu mimi sitaki vinikute. Sitaki na mimi niishi kwenye haya maisha ambayo kuna mtu humu anaishi alafu leo anakuja kutupwa wakati yeye aliambiwa aje kutupa kitu. Wewe ndio shahidi. Tunambwaga kwenye maji, anapepea zake huyo, anaenda kuliwa na mapapa huko. Maana humu kuna shark, big papa.
Yaani mi naona umenisumbua, umenitoa mkuku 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 mkuku, natoka jasho mpaka la kiuno. Kweli kuja kunionyesha hiki chindole. Ona kama sicho hiki.
Yaani sicho nini mkuu wangu jamani? Hebu basi hayo macho yako nakuambiaga uvae mewani.
Kioo cha Loveness, kioo, kioo.
Yaani wewe shida ya wewe usiku ndo unavaa mewani, wakati usiku ndo unaona vizuri. Ila mchana unavua mewani. Ikiwa mchana ndo unatakiwa utumie ile mewani ili kuongoze. Kibuyu ndo hichi. Yaani wewe usichokijua, huyu alivyoingia humu aliingia kimakosa kwa sababu alibinuka sambasoti. Kwa hiyo huku ndio kuna miguu, alafu huku ndio kuna kiwiliwili. Kwa hiyo hapa katikati kuna kiuno. Umeona? Huku ndo nyuma. Wanasema kitako mwe. Sasa tusichelewe basi, mimi nakitupa kwa sababu vitu kama hivi tukivichelewesha ndo vitapotea bure mkuu wangu. Linga linga. Umeona kazi? Wacha bwana.
Isha maneno. Asharara. Huo ni wasiwasi wako tu, si umekiona lakini kile kibuyu? Kwani mimi mmenipa vibuyu? Hapa biashara imeshaisha. Yaani yule ndo anaenda kuliwa na masamaki huko. Kuna kambale humu. Sijui kuna kamongo humu. Kuna sato humu. Kuna yule samaki mmoja anaitwa Chuma Ulete, unamjua? Anaishi humu.
Samahani.
Bila samani.
Tunaweza kuongea?
Yeah.
Au ngoja nikamsubiri dada.
Mapenzi ni upofu, nani anipe fumbo? Moyo umeficha kioo cha Loveness, kioo, kioo.
Yaani unajua kuna vitu vingine mtu utakiwe kutumia nguvu. Yaani ni mwendo tu wa kufanya vitu laini laini, vitu vizuri. Sasa wewe mbibi kabisa unajiona umeshamaliza ukijana, umeshamaliza kabisa. Yaani ni siku tu tukuchukue, tukupande, unataka kubishana na vijana. Nini sasa? Kio laini tu mimi nimechukua hapa, nimeweka pale. Nimechukua pale, nimerudisha hapa. Uongo mwingi mtu katekenyeka.